Naam, mtazamaji wa Supa TV, nimekutana na teacher mwalimu wangu huyu bana, yeye katoka Algeria kuitazama fainali ambayo alikuwa akiniambia anaenda kuiona fainali kwa macho yake. Waarabu wamewaona ni namna gani ambavyo wanahangaika, wamesumbuliwa na timu ya Tanzania. Ikiwa ni majira ya saa 7 sasa hivi usiku, timu imefika, tumewapokea hapa, lakini pia mwalimu ana neno ambalo anaenda kuwaambia wananchi. Na ni kama darasa tu, kwa sababu pia kesho ni siku ya shule. Leo ni Jumapili, kwa hiyo kesho watu wanaamkia shuleni, lazima waamke na kitu ambacho mwalimu atawaachia kama homework leo. Bwana mwalimu wa midani, vipi?
Kwanza kipekee nashukuru Supa TV, TV kubwa ambao kwa sasa mpo mpaka sasa hivi usiku huu. Kwa kipekee lazima tuambie ukubwa wa Yanga ambao sisi tumepata bahati ya kwenda kule nje ya nchi. Waarabu wame appreciate, wamesema katika kwa sasa barani Afrika timu ambayo tishio kwa sasa ni Young African. Tumeonesha kwa vitendo. Tumeenda Uarabuni, jamaa katika uwanja wao Julai wa 5 hawajawahi kufungwa katika maisha mwao pale. Pale ni machinjioni, ukipelekwa pale manake ujue tu kama siku ya Ijumaa au Jumamosi ujue unaenda kutoa sadaka. Yanga anaenda katika uwanja mgumu anapata matokeo. Yaani unamuona kabisa kijana kama Dickson Job anaanza katika mechi kubwa, unamuona Bakari Nondo Mwamnyeto anaanza mechi kubwa, unamuona Lomalisa katikati, vijana wazalendo wa nchi hii. Unamuona Mudathir Yahya, unamuona Sure Boy katikati. Si umeelewa? Unamuona kocha anakaa anaenda kufanya sabu, kijana mdogo miaka 19, Clement Mzize, Didier Drogba anampa katika mechi kubwa ya fainali anacheza. Kocha hachoki, anasema Farid Musa nenda kachukua nafasi ya Lomalisa. Hao wote ni vijana wazalendo wamecheza fainali. Kwa sisi tunashukuru kama nchi, tunamshukuru kama Dr. Mama Samia Suluhu Hassan kwa macho yake hajadisiwa, kaona fainali ya shirikisho katika ardhi ya Tanzania na ugenini. Lakini Dr. Mama Samia Suluhu Hassan hajachoka, ametupa dege kubwa, tumeenda kule, si ndio? Mashabiki pamoja na viongozi, kuwa manake yote ni kubwa Yanga. Ndio maana tukasema jana mama amezindua dege kubwa. Yale madege yote yale kwa sasa ni madege ya Yanga. Yaani sisi Yanga tutaamua sasa msimu unakuja kabingwa na kabingwa, tutaamua dege la wachezaji, dege la viongozi, dege la mashabiki, kwa sababu hizi ndege mama anatupenda sisi wa Tanzania, hususan kama Yanga. Hizi ndege ni zetu sisi, sio ndege za mtu mwingine yoyote. Mama anatupenda sana. Sasa tunataka tuweke mjadala ambao wa wazi. Timu ya kwanza katika nchi ya Tanzania kucheza mashindano makubwa kabingwa, nishakwambia mara mbili mfululizo ni Yanga. Timu ya kwanza katika mashindano makubwa, si ndio? Kumfunga Mwarabu nyumbani kwake mara mbili, kumfunga Mwarabu mara mbili, nchi mbili tofauti. Tumempiga Kabafrika na Tunisia, tumempiga na Mwesemaja. Hakuna timu yoyote, sio Tanzania, katika jangwa Sahara kufanya hiko kitu. Tumeweka rekodi nyingine mpya ambayo na timu ya kwanza kuleta medali katika ardhi ya Tanzania ni Young African. Sisi ni wakubwa kwa sasa. Ndio maana sasa hivi CAF wanakaa wanajadili sisi na timu zingine. Kama jambo yote la kitaifa, kama jambo ambalo la dharura kwa sasa la goal away ambao anataka kuliondoa, ni CAF wanakaa, Young African, SM Raja pamoja na Wydad na Al Ahly, tunakaa tunajadili kuhusiana na mpira wa Afrika, mambo gani kuanza kuyatoa, si ndio? Kama goal away ambao tunaona sasa hivi ni kipuuzi, kwa sababu nchi nyingine timu bora inashindwa fanye kupata matokeo, timu bora inadhulumiwa. Tumesema Mamelodi alistahili kuwa bingwa kabingwa msimu huu, lakini goal away ndio limemuondoa, kwa sababu ndio timu ambayo haijafungwa mechi yoyote hatua za makundi, nusu finali mpaka robo finali, lakini goal away ndio limemuondoa. Kwa timu bora kama hiyo inakosa kupata maua yake kulingana na kanuni, kwa kanuni kandamizi dunia la sasa. Wananchi ambao wamesalabika wanaziondoa hizo kanuni kandamizi, wanaweka kanuni sahihi kwa kila mtu anatakiwa achume au avuje jasho kile kitu ambacho alipigania. Yanga tumepigania ile kombe, tumevuja jasho, tumevuja damu na muda ambao tumepoteza. Tulistahili kumwagiwa maua na kupewa stahiki au kupewa kile kitu ambacho kinastahili kwa sasa ambao ni ile kombe. Lakini tumedhulumiwa kwa mujibu wa kanuni. Lakini tumesema hatuja never give up, hatujakata tamaa. Tunaangalia mbele zaidi, sio? Mbele zaidi maana yake nini? Tuna mechi za ligi kuu, tuna mechi za FA. Tunastahili sasa kuchukua haya makombe matatu. Na tukichukua makombe matatu tutakuwa timu ambayo tumeweka historia katika ardhi ya Tanzania na nchi za jangwa Sahara. Kuchukua vikombe vitatu mfululizo consistency mara mbili. Msimu uliopita tulichukua vikombe vitatu na msimu huu tunaenda kuchukua vikombe vitatu. Lakini tutaweka rekodi katika nchi zote duniani kuwa na medali 4. Tuna medali ya Ngao ya Jamii, tuna medali ya kombe kubwa ya shirikisho, tuna medali ya ligi kuu, tunaenda kuchukua na medali ya Azam Federation. Hakuna timu yoyote duniani. Man City na ujanja wake na medali hizi, sisi tuna medali 4. Sisi ni wakubwa kuliko timu yoyote kwa sasa duniani, ni zaidi ya Young African peke yake.
Bana, umeuangalia mchezo wa fainali, kipi hasa cha tofauti ambacho umekiona ugenini kwenye fainali hiyo? Yaani hatukuona kwamba wachezaji wanacheza, walicheza ball boys jana pale wa Kiarabu.
Kwanza tofauti na mimi bahati nzuri nimeongea na rais wa mpira, nikopo naye kuna ndege tumeongea naye, nimwambia ndugu yangu mzee wangu Askaria, si ndivyo? Uwanja pale USM Alger wamefungua uwanja saa 2. Mashabiki saa 2 wako ndani.
Mimi pale nimechelewa kwenda pale kwa sababu nilikuwa hapo na shughuli nyingine tofauti, si ndio? Nilichelewa, nimeenda mida ya saa 11, si ndio? Tumezuiliwa pale. So mimi na Watanzania wengi zaidi ambao wanasoma kule, zaidi ya 500 tumekaa pale. Tumeingia mpira kabla dakika 5 kuanza. Sema naelewa. Tumezuiliwa kwa sababu gani? Kwa sababu wao wanapendelea ndugu zao. Umeelewa? Lakini hapa uwanja Taifa, si unaona hapa? Wanakuambia eti CAF wanasema mageti mwisho saa 6. Sio kweli. Finali mashabiki kwa macho yangu wanaingia saa 2 asubuhi. Nimeona kwa macho yangu. Tumeona kwa macho yetu mafataki yanapigwa hadharani. Sio mafataki na mabomu. Pale Taifa tu kwa mshumaa wanakuambia CAF wanazuia. Si umeelewa? Yaani kuna vitu ambavyo tunajiwekea vikwazo vyenyewe ambao CAF hawavitaki au timu yoyote hawavitaki. Tunajitengenezea mazingira magumu ambayo hayastahili. CAF hawajafanya hivyo vitu. Kaka, wamechoma mabomu hadharani. Mimi nimeona baruti, ile bomu sio bomu. Baruti limerushwa uwanjani pa mpaka refa kasimamisha mpira. Si umeelewa? Ni vitu vya ovyo ambavyo vimefanyika ambao na mimi kwa muda mwingine naweza kusema vilivyofanyika kwa sababu wako nyumbani. Hii ni home advantage ambayo wametumia. Je, hapa tukipo nyumbani nakwaje? Hapa nyumbani askari wa kule wanalazimisha mashabiki waingie ndani, wamewekwa very smooth, ndio? Hapa je, askari zetu, je, mashabiki watu gani? Hapa mashabiki wanachukuliwa kama watu wa ovyo. Shabiki anaweza kupigwa virungu, lakini kule sio kweli. Kuna vitu vya tofauti vya kule. Kule uwanja wa nyumbani ni nyumbani kweli. Yaani ukienda kupata ushindi, mshukuru Mungu, sema asante Mungu nipata ushindi. Kule kupata ushindi maana yake mshukuru Mungu kwa sababu pale unapeleka ni machinjio. Wote nimekwambia FC Rabat ameenda amechinjwa, Aseke amechinjwa, Marumo alichinjwa, pale Andamase alichinjwa. Yule ya tano uwanja ni machinjio, hauchomoki hata kwa dawa. Mwanaume peke yake Young Africa ndo amechomoka peke yake na amekuja na ushindi, na tumesema msimu unaokuja tutaleta kombe kubwa zaidi, kombe la CAF la klabu bingwa.
Nikushukuru sana mwalimu.
Shukrani.
Haya. Huyo ni Mwalimu Yanga ambaye umemsikia akizungumza hapa mawili matatu baada ya kutoka kwenye ardhi ya Tanzania. Yapo mengi ambayo umeyasikia kutoka kwake, na sisi kama Supa TV tunakusogezea anga yako.